PM Sports News hii leo, Robertinho asema kila mchezaji ndani ya Simba ana nafasi kutokana na kiwango chake. Rais Samia aipongeza Yanga ushindi dhidi ya Marumo Gallants katika mechi ya kombe la shirikisho. Na kimataifa, Milan yapigwa nyumbani na Inter Milan nusu fainali ya kwanza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News. Mimi naitwa Jumaidi, ambapo tunakwenda katika taarifa zetu za michezo kama kawaida, tukianzia hapa nyumbani pamoja na anga la kimataifa. Taarifa za kutwa nzima hii leo katika nyanja ya kimichezo. Tuanze na taarifa ya kwanza ambapo kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho Oliveira amesema kwamba katika kikosi chake kila mchezaji ana nafasi na uwezo wa kuonyesha, unaanzia katika mazoezi na baada ya hapo anamweka katika mechi husika. Akijibu swali la waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Ruvu Shooting kesho wa ligi kuu ya soka Tanzania bara katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1, Robertinho amesema kwamba kwa muda mrefu alikuwa na majeruhi ndani ya kikosi chake na asingeweza kuwatumia wachezaji wote katika kipindi kifupi ambacho watu wamekuwa wakiona wachezaji ni wale wale katika kila mechi kuanzia ligi pamoja na kombe la klabu bingwa ambapo waliweza kutolewa. Kocha Robertinho anafafanua zaidi kuhusiana na maandalizi ya mchezo huo, lakini wachezaji wake ambao anawatumia.
Yes, this is very important to understand. And for example, I lose many players about the injury, pain, okay, long time. For example, Mose, five months, stop 5 months. It's very difficult for come back the same level before. You understand? They need time. He need time. Então, Sakho is good player, but I can start just with 11. I cannot use 12. You need to say the best moment is now. It's not the past, it's not the future, because we have a responsibility. But listen, now I give a priority for the best play in this moment. Okay, I have Saido, I have Enoki, I have Shama, I have Yasin. They have talent.
Naam, Yanga wenyewe wakiwa wanajihakikishia ushindi tu katika mechi moja iliyobaki, Simba atahitaji kushinda michezo yote miwili ili kuweza kujipa matumaini kama anatetea, kama atachukua ubingwa ama atamwachia Yanga. Tuende katika taarifa zingine ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameipongeza klabu ya Yanga kwa ushindi wa bao 2-0 katika mchezo wa kwanza nusu fainali ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akitoa pongezi katika kurasa za mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Samia amesema kwamba anawatakia maandalizi mema katika mchezo wa raundi inayofuata na waendelee kuiheshimisha nchi, na kuongeza kwamba hamasa yake inaendelea. Katika mchezo wa jana Yanga ilipokea kiasi cha milioni 20 kama hamasa ya Mheshimiwa Rais ambaye aliahidi milioni 10 kwa kila goli katika hatua hii ya nusu fainali ambayo Yanga imeweza kuingia. Magoli mawili, milioni 20, tofauti na kipindi cha nyuma ilikuwa magoli mawili, sasa hizi angechukua milioni 10. Kwa hiyo ahadi ya mama ikiendelea, na amewaambia kazi itaendelea zaidi ya hamasa, akimaanisha kwamba milioni 10 ziko pale pale kwa kila goli endapo atakwenda pia kushinda huko Afrika Kusini. Tanzania kimataifa katika PM Sports News ambapo mabao ya mapema kabisa kutoka kwa Edin Dzeko pamoja na Henrikh Mkhitaryan yaliweka Inter Milan katika udhibiti wa nusu fainali ya kwanza ligi ya mabingwa dhidi ya mahasimu wao AC Milan na kushinda ugenini kwa bao 2-0. Katika usiku mkubwa kabisa wa soka la Italia huko San Siro, Inter walichukua dakika 11 za kwanza, wakati Dzeko pamoja na Mkhitaryan wakimaliza kazi mapema kabisa ndani ya dakika hizo. Inter wana faida ya kucheza mbele ya mashabiki wao nyumbani pale San Siro katika mechi ya mkondo wa pili siku ya Jumanne ijayo. Washindi wa mechi hiyo watacheza na mshindi kati ya Real Madrid ama Manchester City kwenye fainali. Taarifa zingine kule Marekani katika NBA, Steph Curry aliongoza akiwa na pointi 27 huko Golden State Warriors wakiweka hai matumaini ya kufika fainali ya ukanda magharibi kwa ushindi dhidi ya LA Lakers, mchezo ambao umepigwa katika mji wa San Francisco. Mabingwa hao watetezi wa NBA walishinda vikapu 121 kwa 106 na kufikia michezo sasa kuwa 3-2 katika mchezo ama mfululizo wa zile mechi 7. Andrew Green aliongeza pointi 25 kwa Warriors huku Draymond Green akifikisha pia pointi 20 katika mchezo huo. Lakers wana fursa nyingine ya kusonga mbele katika hadi kufika fainali katika mechi za ukanda wa magharibi siku ya Ijumaa huko LA ama Los Angeles. Katika mchezo huo alikuwa akiongoza 3-1, ambapo hivi sasa matokeo yamebaki kuwa 3-2. Ingekuwa aibu sana kwa Green State Warriors kuweza kutoa nani hawa State Warriors kuweza kutolewa mapema. Lakini pia kwingineko katika nusu fainali ya ukanda wa mashariki, New York Knicks Pia waliweza kusitisha kuondolewa katika mashindano hayo mapema baada ya kupata ushindi wa vikapu 112 kwa 103 dhidi ya Miami Heat katika dimba la Madison Square Garden na kufanya matokeo mpaka hivi sasa kuwa 3-2. Bado mchuano ni mkali sana katika ligi ya kikapu kule nchini Marekani. Tugeukie sasa katika mchezo wa tennis ambapo waandaaji wa mashindano ya Madrid Open wameomba radhi kwa wachezaji pamoja na mashabiki kwa uamuzi usiokubalika wa kutoruhusu washiriki wa fainali za mashindano ya wachezaji wawili wawili katika upande wa wanawake kutoa hotuba za kuwasilisha. Victoria Azarenka pamoja na Beatrice Haddad waliwashinda wa Marekani Jessica Pegula pamoja na Coco Gauff kwa seti 6-1, 6-4 siku ya Jumapili. Lakini baada ya fainali hiyo wachezaji hao walikabidhiwa mataji yao, lakini hawakupewa wasaa wa kutoa zile hotuba kwa upande wa mashabiki. Lakini hilo lilifanyika kwa washiriki wote wa fainali katika mchezaji mmoja mmoja pamoja na wachezaji wawili kwa upande wa wanaume walihutubia umati wa wachezaji baada ya mechi zao. Lakini waandalizi wa mashindano hayo ya Madrid Open wamesema kwamba wameomba msamaha moja kwa moja kwa wachezaji wanne waliohusika katika fainali hiyo. Lakini wakati huo Andy Murray ameondoshwa katika mashindano ya wazi ya Italia dhidi ya Fabio Fognini, ambapo Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 35 ambaye alishinda taji la Challenger nchini Ufaransa wiki iliyopita alipoteza kwa seti 6-4, 4-6 na 6-4 huko katika mji wa Roma. Tumalize katika mchezo wa golf ambapo Tiger Woods amejiondoa katika mashindano ya PGA Tour ya Marekani kwa mwaka huu hapa, huku bingwa huyo mara 15 akiendelea kupata nafuu kutokana na jeraha la kifundo cha mguu. Ni mara tatu ndani ya miaka 7 kwa Marekani huyo mwenye umri wa miaka 47 kukosa michuano hiyo ya PGA Tour. Mshindi mara tatu wa taji hilo kubwa kabisa Jordan Spieth yeye atashiriki, huku pia akijiondoa katika mashindano ya Bryson Nelson kutokana na shaka ya jeraha la mkono, na anajipanga kwa ajili ya mashindano hayo ya PGA Tour ya kule Marekani. Mashindano hayo makubwa ya pili kabisa kwa mwaka huu kwa upande wa wanaume yanafanyika huko Oak Hill Country Club katika Rochester huko New York kuanzia tarehe 18 mpaka 21 ya mwezi huu wa Mei. Mtazamaji wa PMTV, tamati ya PM Sports News. Lakini kama kawaida, twende zetu tukaangalie video yetu ya hii leo. Kuna kitu hapa tunajifunza. Majaji huwaga wanapatwa na maswahiba katika mashindano yote. Hebu angalia kwanza.
Whoa.
I've never seen a springboard break like that.
There will be a deduction on the landing.
I'd hate to be responsible for that.
Ya ni gymnastic tunaita mashindano ya sarakasi. Bwana karuka ile sarakasi yake mpaka kwenye meza ya majaji pale, kulikuwa na kizaazaa kama unavyoweza kuona, vitu vimepaganyika, meza zimeanguka. Sijui kama mtu wa sarakasi naye alinusurika, kwa sababu ndo alikuwa katika ile motion kali. Sasa sijui inakuwaje pale kiafya. Ndio hivyo vituko katika baadhi ya michezo ambayo unakuwa unazipata ama unavipata hapa hapa katika PM Sports News. Endelea tu kufuatilia vipindi vyetu kwa taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok pamoja na Twitter, PMTV TZ. Ukiandika hivyo unatupata, lakini pia unapoingia hapo ukatutazama katika vipindi vyetu, usitoke ama usisahau kusubscribe. Kwa wewe ambao unatembelea kwa mara ya kwanza, unapotembelea kwa mara ya kwanza ukisubscribe, basi kila taarifa ambayo tunaipata unakuwa kwanza kuipata ndani ya channel yetu ya PMTV Tanzania. Mimi naitwa Juma Idi, mwanamichezo wako. Mpaka time nyingine, bye bye.